Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Chance Kivuruge. Siku fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana ndio siku ya leo. Leo nipo na mama ambaye unamuona mbele ya skrini ya kamera zetu. Nafikiri sitakiwi kumtaja kwa majina, yeye mwenyewe tu, kwa watu ambao pengine watakuwa labda hawamuelewi atajitambulisha, maana ndo mara kwanza kabisa anaonekana mbele ya skrini ya kamera zetu. Habari ya kwako?
Salama.
Usalama upo?
Ndio.
Yes, nafikiri hii ndio itakuwa mara kwanza kabisa unaonekana mbele ya skrini ya kamera ambayo ipo mbele yako. Labda kwa kujitambulisha tena kwa watu ambao wanaweza wakawa ni wapya, unaitwa nani vile?
Kwa majina yangu mimi naitwa Maua Tausi, pia kwa jina la umaarufu wangu au sifa yangu Mama Elocho.
Mama Elocho, tuzingatie kwanza ile jina la Mama Elocho. Hii sifa labda imetoka wapi kwanza uhalisia wake?
Yaani ukisikia mtu anakuambia majina yake, pia akikwambia sifa yake, yani ni sifa ni wale watoto ambao umewazaa. Yaani sifa ni watoto. Yeah,
Kwa wewe kama wewe
kwa sifa yangu ni Mama Elocho.
Mama Elocho.
Ndio.
Ina maana una mtoto ambaye anaitwa Elocho.
Ndio.
Sasa hivi labda kama utakuwa kama na watoto wangapi hivi, labda turudi nyuma kidogo kwa watu ambao pengine watakuwa waelewi.
Mimi na watoto sita.
Watoto sita. Elocho anaweza akawa kama mtoto wako kama wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Ndio.
Ndio huyu huyu mwigizaji au ni mwingine ambaye pengine labda tutakuwa tumuelewe?
Ni huyu mwigizaji.
Huyu mwigizaji.
Ndio.
Oh, ili jina la Mama Elocho ni jina ambalo labda litakuwa limetoka kwa baba yake, ndugu zako au kwa nani kwanza?
Yaani Elocho ni naweza nikasema kipindi mimi mimba zingine ziliwahi kuharibika haribika. Pia kwa Wabembe, mfano umezaa mtoto amefariki, umezaa mtoto amefariki, huwa ukizaa mwingine anakuja kusema huyu ni Elocho. C'est-à-dire yani naye anakuja kujionyesha kama wale wengine wanaopita. Yani ndio maana ya hiyo jina.
Ndio maana ya hiyo jina.
Yes.
Na wewe ni moja kati ya waigizaji fulani hivi kabisa ambao kiuhalisia wanafanya poa sana kwa hapa kwetu na wanatambulika pia kupitia hilo jina la Mama Elocho, tofauti labda na ile ya kwako ambayo ni Maua Tausi. Unapomsikia mtu labda anajitokeza na kudai kwamba yeye ndo Mama Elocho, kipi ambacho labda pengine unaweza ukawa nacho kama mtazamo kwa haraka haraka?
Labda aseme, maana Waelocho ni wengi. Yes, sisi nikasema tu kwamba labda huyo wa kwangu ndo Elocho peke yake. Hapana, Waelocho wapo wengi tu. Labda wewe Elocho, Mama Elocho mwingine Elocho, sio Mama Elocho wangu. Maana mtoto mmoja hawezi akazaliwa na wanawake wawili. Yes.
Sawa, naamini kwamba kwa hapa kwetu Mama Elocho hawezi akawa mtu mmoja tu, lakini pia Mama Elocho ambaye anatambulika, mama wa mwigizaji Elocho, najua atakuwa ni wewe, lakini pia amejitokeza mama mwingine na kudai kwamba yeye ndo Mama Elocho wa mwigizaji ambaye tunamfahamu. Sijui labda kwa upande wako kama utakuwa umeshakutana na angalau klipu au taarifa zozote, labda pengine kuna mtu anaweza akawa amekutumia message kwa kukwambia kwamba Mama Elocho rasmi sasa amepatikana, kwa maana kwamba yule ambaye alikuwa anajisifusifu mtandaoni kwamba yeye ndo Mama Elocho ni feki.
Yeah, niseme tu kwanza nashukuru, na pia niseme kulingana na hizo taarifa kweli nimeshazipata nyingi tu kwamba kuna mama mmoja sijui tumemwona kwenye TV, sijui tumekutana naye barabarani, anadai kwamba yeye ndo Mama Elocho. Nikauliza Elocho yupi? Eti si Elocho mwanao? Nikasema hivi inakuwaje mtoto mmoja azaliwe na mama wawili? Nikaona tu huo ni ubisho, sababu si unajua wanawake wengi au watu wengi, tuseme tu watu wengi wakiona mtu ametoka, yani kila mtu atataka awe ndugu yake. Yani mtu akiwa kidogo tu na mshiko wake kidogo, kila mtu yani atatamani na mimi ni ndugu yake, mwingine mimi ni mtoto wa shangazi, sijui mtoto wa mjomba, sijui mimi ndo mama yake. Kwa yeah, naweza tu nataka niambie wasikilizaji wanaonitazama, wanaonisikiliza kwamba nafikiri hizo taarifa wanazo, baadhi ya wengi wanazo, lakini hicho kitu sio hivyo. Wazingatie yule ambaye wameshamzoea, ambaye wanamfahamu, na wamuulize huyo labda katokea wapi, au labda anamzungumzia Elocho yupi, maana wa Elocho ni wengi, sio Elocho mmoja tu katika ulimwengu huu. Unaona, lakini kwa kusema kwamba hawe kama eti Elocho yule mwanangu, hapana. Kifupi tu labda nitatafuta watu, mimi nimtumie watu, nimuulize vipi na kuwaje tunazaa mtoto mmoja watu wawili, labda hilo tu kwa upande wangu mimi. Lakini kwa kusema eti kwamba nikubaliane asilimia na hizo taarifa, bado nimezikalia kimya, sijaziongelea sana. Yani bado naangalia tu zinaendaje, zinatembeaje na mpaka nani hatima yake itakuwa. Kwa hicho ndo naweza nikakwambia.
Lakini pia kwa upande wako labda kwenye mazingira haya sasa unaweza ukawa labda uwaga una mdogo au labda tunaweza tukasema vipi, labda mdogo wako au mkubwa wako pengine anaweza kachukua hiyo nafasi labda ya kujiita Mama Elocho kupitia hicho kitu.
Mimi niseme tu kwanza, kwenye tumbo la babangu na mamangu nimezaliwa mwanamke mmoja ambaye nina wakaka watano. Yeah. Kwa hiyo sina mdogo, sina mkubwa ambaye ni wa baba yangu mama yangu. Wapo wadogo zangu watoto wa baba mdogo, wapo wakubwa zangu watoto wa baba mkubwa, wapo wakubwa zangu watoto wa mjomba, wapo wadogo zangu watoto wa shangazi zangu. Lakini kwa kusema kwamba kwenye tumbo la mama yangu nimezaliwa, unavyoniona mimi ni mwanamke mmoja katika wakaka watano. Kwa hiyo tupo sita kwetu, yes. Yeah.
Sawa, nafikiri watu ambao wanatutazama kwa muda huu watakuwa wameelewa angalau na kujifunza kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa. Hii hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Leo nipo na Mama Elocho, lakini pia ni Mama Elocho fulani hivi ambaye kwa namna fulani anazungumzika kwamba si yeye. So mimi nashindwa kuelewa. Ina maana mimi nachanganyikiwa sasa, sijui nikuite wewe ndo Mama Elocho, sijui nimuite yule mdada kama ndo Mama Elocho. Kwa kipi labda ambacho unaweza ukatupa kwanza kama watu ambao waga wanawatazama cha kuzingatia kwanza mpaka sasa ni kipi?
Mimi kifupi tu watazamaji naweza nikawaambia kwamba washikilie lile wanalolifahamu. Na huyu anayejitokeza yeye kama yeye wamuulize vizuri, au ningepata hata fursa mimi nimfahamu, nimjue ni nani, nimuone, yani nipambane naye uso kwa uso, ili labda tuliongelee, ili nimuulize anayeongelea ni Elocho yupi, Elocho mwanangu au Elocho na yeye anaye ndo pia aseme kwamba na mimi ndo mama Elocho, sijui huyo sijui ya. Kwa kama nilivyokuambia, watu wengi wanapenda kujiproud, mtu akiwa kwamba ameshakuwa na kajina kidogo ya, kila mtu anajiproud, anataka kila mtu yani amuone ndugu yake. Ya, kwa hicho tu ndio naweza nikakwambia.
Ili labda kwa upande wako linaweza likatokea siku yoyote, labda kwa kuwa mnaweza mkawa labda mnavutana vutana kupitia jina la mtoto ukabadili labda brand, angalau ukaenda kwenye jina lingine, au bado utaendelea kungangania hapo?
Sasa mimi huyo ni mwanangu jamani.
Maana na yule pia ni mwigizaji na anangangania kwamba yeye ndo Mama Elocho na wewe ndo Mama Elocho pia ni mwigizaji. Sasa hii tunafanyaje?
Mimi naweza nikakwambia tu yule ni mwanangu. Hivi inakuwaje umwachie mwanamke mwingine mtoto? Labda kwa mwanaume, mwanaume ndio unaweza akasingiziwa mtoto. Ya, inaweza ikawa mwisho wa siku anasemekana labda hamna, ule alikuwa sio babake. Lakini mama mtoto aliyebeba mimba miezi 9 tumboni, akamzaa, akamnyonyesha mpaka amekua. Hivi inakuwaje?
Kuna namna fulani unaweza ukabaki na mtoto lakini ukamwachia mtu ambaye labda anajiaminisha kwamba ni yeye, ukamwachia jina, alafu ukabaki na miliki na mtoto na ukaendelea kuwa naye nini kwenye movie sehemu zote wanakuona. Hiyo inaweza katokea au bado ni ngumu?
Hiyo haiwezekani. Yaani tu hiyo kifupi haiwezekani. Yeye kama anatafuta brandi, atafute brandi kwa jina lingine. Lakini kwa kutafutia brandi kwenye jina la Elocho amefeli. Yes, yani kama anatafuta brandi kwa jina la Elocho, eti sababu amemuona Mama Elocho ana brandi zake, ndio naye anataka ajionyeshe kama Mama Elocho, sababu na yeye apate brands. Mwambie tu kama unamfahamu huyo mama, kama umeshawahi kumuona. Mimi simfahamu, sijawahi kumuona. Nasikia tu hivyo watu wananipigia simu kutoka pande zote, kona ya dunia. Kwa kweli tu kifupi sio kweli, na siwezi nikaachia. Kama anatafuta brandi zake atafute taratibu na kwa jina lingine, lakini kwa jina la mwanangu asifikiri kama atatoboa. Yes.
Bado ni ngumu. Sawa, nimekuona hapa lakini pia nitarudi pia kwenye hiyo mada hapa. Kipi ambacho labda pengine kinaweza kikawa kama kimetuleta hapa kwa nafasi hii kwa muda huu?
Mimi nafikiri nipo huku, nipo kwenye kazi zangu kama unavyozifahamu. Yes, nipo location. Yes.
Movie mpya ya kwako au labda pengine unaweza ukawa umeshirikishwa?
Nimeshirikishwa. Yeah.
Na kundi gani ili labda kwa watu ambao pengine watakuwa wafahamu? Au ni mpya mpya hivi?
Kundi ni mpya. Kwanza mimi ni mara ya kwanza nafanya nao kazi. Ya, kuna meneja wao alinipigia simu, mama, tunahitaji utusaidie 1 2 3 kuhusiana na kazi ambayo niko nayo naiandaa, nataka uwe mmojawapo katika waigizaji watakao toa movie yangu. Kwa hiyo nimeona mtu amenitegemea, siwezi nikamwangusha, kwa hiyo lazima tu nimfanyie kazi. Yes.
Sawa, kikawaida labda watu wakimtafuta Mama Elocho ambaye ni wewe sasa kwenye kutaka kufanya naye kazi, labda mtu anatakiwa kama kujipanga na shilingi ngapi hivi?
Bei ni maelewano. Yes, siwezi nikakwambia 10,000, 5,000, 2,000. Naweza nikajisikia nikafanya tu kwa bure. Ya, sio mpaka, yani niseme tu siwezi nikakwambia kwamba mpaka unipe shilingi ngapi. Kifupi bei ni maelewano. Yeah.
Kwa hiyo inabidi watu waende chemba, mkielewana vizuri kazi inakuwa inafanyika hivyo. Lakini pia Wewe kama wewe hujawahi labda kufikiria kuja kuwa na kundi yako labda ya waigizaji ambao pengine wakikuhitaji mtu yoyote sehemu unaweza ukawa unatokea nao au?
Mimi kundi nafikiri mimi ninalo. Kuuza timu, yes.
Ndio hiyo hiyo ya kina Elocho.
Ndio.
Oh. Lakini mara nyingi unakuwa kama kwa hizi unakuwa unatokea wewe mwenyewe, wengine wanabaki sehemu zingine. Inakuwa labda inatokana na nini?
Yeah, kwenye kazi ya kundi kama kundi huwa tuko sote. Lakini kwenye kazi ya private kama hivi ni mtu tu binafsi ananihitaji, inabidi nije. Let kama akituhitaji watu wawili kwenye kundi, nafikiri ni kundi ambayo ina mkataba. Sio kundi ambayo tu unaiona ipo kirahisi rahisi, labda imekaa tu, hapana. Ni kundi ambayo ina mkataba, tunafanya kazi kwa mkataba, kila kitu. Yaani wakituhitaji lazima tuwape namba za meneja wetu, labda meneja wawili waongee, wakielewana, sisi tunapiga kazi, hakuna shida.
Sawa, hii hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nipo na Mama Elocho, tunazungumza naye kuhusiana na shule ambayo ipo, lakini pia tunazungumza naye kuhusiana na kitu ambacho pengine utakuwa ulikuwa haukifahamu kuhusiana na jina lenyewe ambalo ni la kwake la Mama Elocho. Unafanya kazi na watu wengi waigizaji hao, ukizingatia kuna Miriam, Mariam, lakini pia kuna Chocolate. Sasa hivi kuna taarifa ambazo zinasambaa huko mtaani kwamba Chocolate sasa hivi ni mjamzito. Sijui kama hizo taarifa utakuwa unazo, na kama unazo, labda kama mwigizaji mwenzake au mtu ambaye pengine mnakuwa mnashirikiana naye kwenye kazi, kipi ambacho labda unaweza ukakiweka kama comment hapa?
Kwa kweli mimi hiyo taarifa sina. Yaani hapo ulivyoongea ndo mara ya kwanza kusikia hizo tetezi za kusema kwamba Chocolate ni mjamzito. Na kama ni mjamzito, hiyo haiwezi ikatangazwa hata kwenye TV. Kwa nini litangazwe kwenye TV?
Pengine watu wanaweza kusema labda kwenye kupita pita huku kwenye mamovie movie ndo labda anaweza akawa amekutana nayo kama madada madada hawa na waigizaji wengine.
Sijaelewa swali.
Pengine mtu anaweza akasema, watu ambao labda wanazungumza huko wanaweza kutamani pia kufahamu kwamba labda pengine kwa kuwa Chocolate ni mjamzito sasa hivi atakuwa amepatapata huo ujauzito labda sehemu ambazo wanaendaga malocation.
Labda ni ujauzito, yani ujauzito labda ameutoa kwenye malocation nini? Chocolate ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Chocolate tayari ameshazaa na watoto sijui wawili sijui mmoja. Kwa hilo la kuchunguza amepata wapi linahusiana na yeye. Mimi siwezi nikaliingilia hilo, maana ni jambo ambalo kabisa liko out sana na ninavyomfahamu. Kwa mimi namfahamu kikazi, simfahamu kifamilia. Kwa hiyo kama ana mimba, ambaye atamuuliza mimba ni ya nani, ni baba yake na mama yake na kaka zake sijui na dada zake. Lakini mimi kama mimi siwezi nikaingilia hayo kuanza kuuliza, maana kabisa hayanihusu. Kwa mimi mambo ambayo hayanihusu siwezi nikaingilia. Yeah.
Sawa, umetokea kwenye video ya Founder Niepushie kama mama mzazi wa Founder TZ. Maendeleo ya Founder labda ukiulizwa kuanza kile kipindi ambacho mlikuwa mnashuti wimbo ukatoka mpaka sasa, labda unayaonaje? Maana watu wanazungumza mambo mengi sana huko. Natamani pia nipate comment ya kwako labda kuhusiana na maendeleo ya Founder toka mlivyofanya ile kazi mpaka hapa ambapo labda amepafikia.
Kwa kweli kwa kusema comments hizo, itakuwa ni ngumu mimi kwa upande wangu. Sababu gani? Mimi nilifanya na Founder hiyo kazi ya Niepushie, alinishirikisha. Na pia nafikiri kipindi hicho alikuwa ameshaenda Dar es Salaam akarudi. Ya kwa changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wake na wa kwangu pia. Kwa hiyo kulingana na hilo, mimi najua Founder kazi yake inaendelea vizuri, ya anasoma na pia anaimba. Ya, kwa kusema kingine, yani kitu kingine asifahamu kindani zaidi. Yeah.
Lakini pia nafikiri ngoma zake zote ambazo atakuwa amezitoa hapa katikati unakuwa unakutana nazo, labda unazisikia au
Ndio nazisikia na pia naziona. Yeah.
kuna watu wanazungumza kwamba Founder ile nguvu ambayo labda alikuwa nayo mwanzo na hii hapa katikati kidogo zinakuwa kama zinatofautiana, labda hii kwa upande wako labda unaiona ipo hivyo kama mtazamo au ipo vipi?
Yeah, mimi naweza nikasema kwamba kwanza wazingatie kule aliko ni ugenini. Ni sehemu ambapo yeye mwenyewe hajazoea. Ni tofauti na hapa alipozaliwa na amekuwa hapa hapa. Kwa hiyo kule, ila mimi kwa upande wangu ngoma zake nazoziona, mimi naona tu zipo vizuri. Zina ule mstuko, watu wanazifuatilia sana, maana niliangalia kwenye channel YouTube nimekuta viewers yani zimejaa tu kama kawaida yake. Ya, kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba kule ndo amekuwa hivi, na pia siwezi nikashangaa kama kweli kule yuko hivi. Wakumbuke pia ugeni na ni sehemu ambapo hajazoea mazingira nini. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu zipo sawa tu.
Kwa upande wako labda ukisimama kama mama wa sanaa hapa kwetu, ulitamanigi labda kuja kumuona Founder anafanya kazi na msanii gani kutoka hapa? Miongoni mwa wasanii ambao unaonaga wanaimba imba.
Ya, mimi sinaga tabia ya kubagua wasanii. Maana
Sio kubagua, angalau kumtaja ambaye huyu angefanyaga na Founder ingekuwa kali sana.
Mimi kama mimi ni mama wa taifa. Mimi ni mama wa wasanii wote hapa kwetu, si mziki si igizo. Kwa hiyo nikianza kusema kwamba angefanya kazi na mtu huyu labda angetoka, nitakuwa yani sikiliza.
Labda angekuwa na nani? Sio kutoka.
Hapo nitakuwa kama vile nampendelea mtu mmoja, labda wale wengine ndio siwapendi. Kati mimi wote ni wanangu, nawapenda tena sana tu, kama wanavyonipenda, wanavyoniheshimu, na mimi pia nawapenda. Yes.
Sawa, hivi labda Founder kwa sasa kufanya kazi na msanii yoyote wa kempu labda inakuwa ni fursa au inakuwa tu kawaida?
Inakuwa ni fursa.
Anakuwa anampa fursa msanii ambaye anafanya naye kazi.
Ndio.
Kivipi labda kwa kuielewesha kwa machache?
Sababu unajua kazi, unapofanya kazi na mtu ambaye ameshatoka, huyo mtu anakuwa tayari, si unaona kazi zake yeye. Yaani hata akifanya kazi na msanii wa hapa kwetu, lazima itatoka kama inavyotoka tu kazi yake. Kwa hiyo yeye atakuwa amemtoa yule. Yes.
Una mawazo au labda matamanio ya kusema kwamba siku moja Founder atakujaga kufanya kazi na msanii wa hapa kwetu, au hiyo bado hujawahi kabisa kuifikiria au kuiota?
Ya mimi siwezi nikakosa kufikiria hilo sababu hapa ndo kwa una Founder. Kama Founder amefika huko aliko, ameanzia hapa. Na kwa hiyo ni lazima kufanya kazi na watu hapa. Yes.
Sawa, kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho kwanza cha kuambia watu ambao wanaamini kwamba wewe si Mama Elocho cha kwanza, lakini pia cha kuambia watu ambao wanakuwa wanafuatilia kazi zako na kuzipenda kwa ujumla?
Ya, mimi niseme tu kwamba kwa wale ambao wanasikia hizo taarifa za kusema kwamba mimi si Mama Elocho, waziondoe akilini. Mimi ndo mwenyewe original kama unavyoniona, niwe mkubwa niwe mdogo, na udogo wangu na ukubwa wangu ndo mimi. Pia wanaofuatilia kazi zangu, mimi kila siku huaga kwanza natoa shukrani zangu za dhati, maana unajua hapa tulipo, kama unafanya kazi afu haifuatiliwi, unakuwa haujisikii fair. Kwa kama unafanya kazi na zinafuatiliwa, unakuwa unajisikia una raha, yani unatamani tu hata tena kesho ufanye kazi, maana zinafuatiliwa. Kwa hiyo mimi tu niseme nashukuru sana kwa mashabiki zangu kunipenda, na mimi pia nawapenda. Yeah.
Swali la mwisho ambalo nilikuwa nimesahau kukuuliza, nafikiri utakuwa miongoni mwa watu ambao wanabeba kamati ya wanasanaa kwa hapa kwetu. Nafikiri ndio hivyo. Taarifa za baadhi ya wasanii kama wawili watatu hivi kujiondoa au kuondolewa unazo au?
Kuondolewa kwenye
Kundi la wasanii, yani umoja wa wasanii kamili.
Ya, hizo taarifa ninazo, lakini sijajua sababu. Kwa hiyo hapa siwezi nikatoa sababu ambayo sijui.
Na ilikuwaje kwanza wasanii wakawatenga, wakawaondoa?
Inawezekana labda kulingana na hali zao, tabia zao. Ya kama maana najua wana sanaa, sanaa ni kufanya kitu ambacho huyu aige kutoka kwako. Sasa sisi tunataka kuigwa ambavyo ni tofauti, ambavyo sanaa inatufunza. Sisi wengine au vijana wetu au mabinti wetu wanafikiria labda sanaa ni bangi, sanaa ni dread, sanaa ni kuwa na tu na tabia za ajabu ajabu ambazo hazipendezi kwenye jamii. Lakini niseme tu tofauti, sanaa sio hivyo. Yaani sanaa ni kufanya kitu ambacho watu watajifunza kutoka kwa ile hali unayoishi wewe, kile kitu unachowafunza wakishikilie. Unaona? Niseme mfano kama mimi Mama Elocho waga napenda sana kucheza movie za kuwapa watu maadili. Unaona? Sasa mfano ndo mimi natoa hayo maadili. Mimi hayo maadili siyatembelei. Je, hao watu mimi wananionaje? Aha. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kufuata vile ninavyofundisha mimi. Na mimi nafundisha sababu watu wasikie na waelewe na wafate kile ninachowaambia. Unaona? Lakini sasa vijana wetu, wasichana wetu au mabinti zetu hapa kwetu wanakuwa wanafanya kazi na kufikiria labda kuvaa uchi, kuvaa ambavyo sivyo, kunywa pombe, kuvuta sijui sigara, sijui nini, labda ndo usanii. Kwa ni tofauti sana na usanii. Yeah.
Hivi Kizoboi, Rocky Nation, Nyagoman, kuna msanii ambaye labda pengine anaweza akawa na uwezo wa kuwaondoa nyinyi kwenye sanaa ya kempu au hakuna?
Kutuondoa kivipi?
Ina maana kuwaondoa nyinyi, ile namna labda ambayo inasemekana kwamba mmewaondoa sasa wao sasa wakawaondoa. Kuna msanii yoyote kati yao labda anaweza akawaondoa nyinyi au?
Mimi naweza nikasema hapana, maana anayeondoa mtu kwenye kundi ni admin. Sasa nahisi katika wote hao hamna admin.
Kwa wao ndo wameondolewa.
Ya wale ambao wameondolewa watakuwa wameondolewa na maadmin kwa sababu za msingi ambazo mimi kama nilivyokuambia mwanzoni, mimi nimesikia hizo taarifa, nimepigiwa simu kwamba kuna wasanii ambao wameondolewa kwenye group. Unaweza ukatuambia nini? Mimi nimewambia kwanza hizo taarifa mimi sina, sizijui kabisa. Kwa kama wameondolewa, kama hawajaondolewa mimi sijui. Itabidi nipige simu wenzangu na kamati niulize wanipe sababu. Kwa hiyo kwa kusema sababu mimi sijajua.
Sawa, hii hapa ni Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Chance Kivuruge ndo mimi, lakini pia nipo na Mama Elocho ambaye umemsikia kwa namna fulani hivi akielezea kitu ambacho kipo kama jina lake, lakini pia kuhusiana na vitu ambavyo pengine utakuwa ulikuwa hauvifahamu kutoka kwake. So mimi sina mengi ya kuzungumza, bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.